Wanasema Simba na Yanga ni watani, sio maadui. Haya matukio ya mtindo huu ndio sasa wanatafuta kuutengeneza uadui ambao haupo. Kwa hiyo nafikiri ni binafsi ninakemea kitendo hiki, sio kitendo cha kiungwana ambacho mashabiki wa Simba walikuwa wanajaribu kukifanya kwenye mchezo wa leo. Mwisho wa siku haibadilishi chochote kwenye matokeo. Huo umefungwa, huo umeshinda, uwepo wa mpinzani wako amekuja kuangalia mpira huwa haibadilishi chochote. Zaidi unachopaswa ni kumtania na ndio football huwa ina maisha ya namna hiyo. Kwa hiyo binafsi naona hakikuwa kitendo chema ambacho pia nafikiri hata kwa uongozi wa klabu ya Simba nadhani itakuwa ni busara pia wakisema chochote, wakitoa tamko lolote kuhusiana na hiki ambacho baadhi ya mashabiki wao wamekifanya pale uwanja wa Taifa baada ya mchezo wa siku ya leo. Kwa hiyo nadhani sio ungwana.
Na kiukweli sio ungwana, lakini pia nafikiri kwamba kwenye mamlaka za soka ama wasimamizi pia wa viwanja kuna jambo ambalo linatakiwa lifanyike. Imeshatokea mara nyingi, si tu kwa mashabiki wa Simba, kwa pande zingine, na imekuwa ipendezi, lakini si tu kuacha hizi timu kubwa, hata hizo kwa timu ndogo tu tunaona hata huko mtaani tu kwa sisi ambao wakati tunasimamia Bandondo, unaona pia yani, kwa sababu mpira tunasema ni mchezo wa hisia, kunatakiwa kutumike namna mbadala ya kuhakikisha hii room ama hiyo nafasi tu ya wale kukutana na hivyo inakuwa haipo.
Yeah, kwa pande zote mbili.
Mimi kwa mifano mingi, ukienda kwenye mashindano makubwa, hata tu kwenye hizi mechi za wenzetu, mfano mashabiki wa Simba leo wasafiri wakienda huko Niger au wapi, kuna mazingira fulani huwa tunakutana nayo ya kuhakikisha mnatengwa, mnakuwa mna eneo lenu ambalo haliingiliani labda na wenyeji wa mchezo ama na timu nyingine. Yaani mfano kama kwa uwanja wa kwetu huko sehemu ambao unaeleweka. Mfano niliona baada ya zile vurugu tuliona hata goli lilipofungwa au mashabiki wa upande mwingine baada ya goli la ASEC kufungwa walikuwa wanashabikia wakiwa katika eneo lingine la juu ambalo kule hawabuguziwi. Kwa hiyo kumbe tunaweza tukajua kwa mazingira ya kwetu, kwa utamaduni wetu, Simba akicheza na mpinzani wa nje lazima kuna mashabiki wa wapinzani wa Simba watawaunga wale mkono.
Wa upande
Yanga akicheza na timu ya nje kuna mashabiki wa Simba watawaunga wao wapinzani wa nje. Huo ni utamaduni wetu ambao ulishakuwepo, hauwezi kuisha kwenye soka. Yaani wanasema adui muombe njaa, hiyo ipo. Kwa hiyo nafikiri itakuwa jitihada kwamba tunajua akicheza Simba na Yanga, upande huu wanakaa Yanga, upande huu wanacheza Simba. Hiyo haina shida, inaeleweka. Ukijichanganya ni wewe, inaeleweka. Lakini wanapokuja wapinzani kwa Simba kama wanaomiliki huu mchezo, nafikiri zile pande zinakuwa zimekufa, kwamba huu sasa ni upande labda wa Yanga, sisi tukae, kwa sababu sidhani kama Simba au Yanga wenyewe wanaweza kuruhusu mkae eneo la mbele kabisa mnaishangilia mpinzani.
Ndio.
Sisi yani kiwale kiu kawaida. Kwa hiyo nafikiri kunatakiwa zichukuliwe jitihada, kwa maana labda ni wasimamizi wa mpira, kwa maana labda ni shirikisho ama wenyewe, kwa sababu mechi za CAF inakuja na nani wake, wanaweka utaratibu.
Ni kweli.
Wale steward wanaambiwa kabisa litengwe eneo kwamba huku watakaa mashabiki
Watu ambao watakuja na jezi ambazo ni tofauti na hawa ambao
yani ile ni mashabiki kwamba huku watakaa mashabiki labda wa ASEC, sijui wa Berkane, sijui wa Gendarmerie, watakaa huku na wale jamaa zao ambao wanawasapoti wanatakiwa wawe na eneo lao ili kuepusha, kwa sababu wakati mwingine ni mechi ambazo zinakuwa live na nini, hazipendezi kimataifa kuona mashabiki tena wanaanza kupigwa, wengine wanapigana.
Hii mitafaruku. Haileti picha nzuri.
Kwa utamaduni wetu kama tunavyojua, inabidi ifanyike namna, kwa sababu kwa hali ile ya kawaida tu ya kuzuia hivi matamko yameshatoka sana
Ni kweli. Nafikiri idea yako nadhani wenye mamlaka watakuwa wametufuatilia. Na
kwenye, ndio maana nafikiri kwa sababu si labda sisi, lakini kwenye michuano mingine ama maeneo mengine, mfano hata ukikata tiketi na unajulikana kabisa upande wako wewe kwamba ni shabiki wa timu hii, huwezi kwenda eneo lingine hata kwa bahati mbaya, yani huruhusiwi kupita kwa sababu
Yaani tiketi inakuelekeza direct sehemu sahihi ambayo unatakiwa kwenda kukaa.
sehemu ambayo utakaa utakuwa sehemu salama. Lakini labda sisi hatujafikia level hii, basi zitumike namna nyingine tu za kikawaida za kienyeji za kwa steward kwamba wewe huwezi kuingia, kama ambavyo tunasema wewe tiketi yako 5,000 haikuruhusu hapa, 5,000 kakae kule, hapa ni 20,000. Basi onekana mashabiki bwana, huku wanaokwenda huku ni mashabiki wa timu hii, wewe mlengo wako ni upi? Mimi bwana shabiki Upande wako kule ili kupunguza hizi.
Na nadhani inawezekana pengine hilo lilikuwa halijafikiriwa kwa kutazama labda uchache wa hao watu wa ambao ni wapinzani ambao huwa wanakuwepo, lakini nadhani kwa haya matukio haipaswi kupuuziwa huo uchache wao. Ni vizuri kwa uchache wao huo huo.
Yanatokea sana nafikiri. Isiishie tu kila mtu kulaani na laani na laani. Ukisha laani nini kinafuata?
Nini kinafuata? Lazima awepo mtu ambaye kuna jambo atafanya,
Laana tu hiyo ndio nafikiri inaweza ikamaliza.
lazima hatua ichukuliwe.
Yani zichukuliwe hatua nafikiri kwa sababu imeshatokea sana Njenge. Yani kulaani kwa sababu nimeona kila mtu analaani analaani. Alafu kisha laani. Kwa sababu hao waliofanywa leo ipo siku na wenyewe watataka kulipiza kisasi.
Sasa
Sasa usitoe ile gepu la kulipiza kisasi. Yaani wasikutane tena. Yaani wewe unakaa kule, huyu kule. Mkipigana huko nje ya uwanja, huko sasa ni kwenye mamlaka nyingine.
kwa wasio na mamlaka, acha tuishie au waishie kwenye kulaani. Kwa wale ambao wana nafasi, wana mamlaka, wachukue hatua sahihi ili kuokoa hiyo hali isijitokeze.
Wewe ni mmoja uliolaani. Wewe si umelaani pia.
Hata mimi si katika wale ambao hatuna mamlaka, hatuwezi kuamua hivi.
Hauna mamlaka. Sawa. Bana, ukiachana na mchezo wa Simba, michezo mingine imepigwa leo ya kombe la shirikisho Njenge.